Yesu makofi mazuri.
Amen.
Lakini bila hii dunia hii itakushaka. Wadada ambao mko hapa, wale mmemaliza form 4 mpaka class 8 sasa, hawa wanaume ni wakora. Kaa kwenu. Usifungulie mtu kitabu yako tu fuafua tu. Unafungua page 1, unafungua page 2, unafungua page 3, unafungua page 4. Usijaribu. Haleluya.
Amen.
Usifungulie mtu page yako fuafua. Hakuna mahali atakupeleka. Mtu anakuambia atakakuoa, hata sabuni yenyewe hajui kununua, mafuta mwenyewe hajui. Atatakuwa atakupeleka wapi? Wewe tu macho kama kumekume tu. Unafungulia mtu kitabu yako page 1, page 2. Ile si kitabu itajaa nani? Wewe. Sasa mtu anakuambia atakuoa, atakupeleka wapi? Kaa! Umepita mtihani, kaa! Sikiza mzazi wako, kaa pale nyumbani. Ukisikia mwili unakuwa moto, oga hata mara 7 kwa siku. Tafuta maji baridi weka nje lale asubuhi na baba na shida iko wapi? Nasikia kuoga. Plus na Yesu. Nani unajua na Shiko juzi alienda. Shiko aliendaje? Makurani, makabati. Wewe, kwani mimi nauliza wewe swali? Wewe naye ukifanya harusi utalaaniwa ama ni baraka? Utalaaniwa. Kwani alikuuliza ukivumilia? Na alikwambia wanaume wote ni wakora, iko fake na iko fake kwa ukiwa fake Mungu anaweka fake nyingine hapa.
Original.
Fake nyingine huku. Nataka nikutie moyo ili hata pastor aendelee kucelebrate. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa hiyo siku Shiko angeenda na majerikani, pastor angekula kuku, angekula mchele, angekaa kwa gari kama basi. Sasa wewe ndio hapa na jerikani. Wewe mtu kama wewe. Hii vijana hapa, kijana ananyoa style hii, ananyoa style hii. Ameweka marangi hapa. Anapaka anakatakata malongi hapa. Huyu atakupeleka wapi? Anataka kuharibu kitabu yako tu bure. Usijaribu. Ambie kama nataka kitabu yangu, twende kwa wazazi, baada ya kwa wazazi, twende kanisa, uone kama nakupenda. Na wewe kijana naye, toa tu macho, cheka tu. Wewe toa macho. Utalamba, utalamba, utalamba. Utakutana wengine chumvi ni kali. Unajua sisi wahubiri na ubiriki hii. Haleluya.
Amen.
Nakutaka nikusaidie. Nakusaidia. Shule sasa wale wamaliza form 4 sasa tumaliza form 4 tumepewa tiketi ya kuoleka na kama umepewa tiketi ya kuoleka bado kuna masomo mbele huku. Hata kama ulianza mtihani, enda kwa hata kama ulianza mtihani, enda hata hapa polytechnic. Ujue hata kushona nguo, ukioleka unajua kushona nguo. Sio unaoleka na frame zako kazi. Hata ujue hata kushona nguo hata charani. Si unaoleka hata una hata ujuzi, ujuzi hata kushona nguo hujui. Ujuzi hata kutembeza omena hujui. Ujuzi hata hujui. Huyo mwanaume atakuharibia maisha. Kaa kwenu, tulia, kuchelewa si kukataliwa. Ukichelewa ndio Mungu anakuandalia vitu vilivyo vizuri.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Sasa wewe ambao umemaliza shule form 4, hujapewa tiketi ya kuoleka, hata kama ulipita mtihani, usifanyie mama yako kiburi, waheshimu baba yako. Hata kama ulipata E na unaheshimu baba yako, amesema siku zako zitafanikiwa.
Amen.
Siku zako zitaongezeka.
Amen.
Utafanikiwa. Lakini ulipata B, unafanya baba yako kiburi. Hapa sisi tunakutana na watu kama C+, wanasukuma wheelbarrow na sisi. Wewe tunasukuma wheelbarrow na hawa. Hata pia ni workers. Lakini ukiheshimu baba yako na mama yako, hapa mbele Mungu atakutengenezea kitu kizuri.
Amen.
Wanasema ni yeye ama si yeye. Lakini hata ukifikiria ni yeye.
Naam.
Si kupraise peke yake. Hapana. Umemaliza form 4 hujapewa ticket, ulale nje unataka. Wewe taona tu macho tu. Huku nje kuna shida. Nani kusaidia before mabega haijafanya gani?
Inuka juu.
Mabega haijaanza kwenda hivi. Sasa mabega yanaanza kwenda ni pastor muombe. Wewe. Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuongezeka. Kumaanisha tutaishi miaka mingi kama Yako, hata huyu pastor kazi itakuwa rahisi. Maana heshima inaanzia kule nyumbani. Heshima inaanzia huko. Huko huko huko. Heshima ikianzia huko hata hapo itatusumbua. Wacha nimalizie kwa sasa. Hiyo Yesu bado mbili tamalizie siku nyingine. Maana niko hapo sana. Kwani si bora wewe nasema twende hapo sana. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Nataka nikusaidie. Sisi wengine, mimi ndio mmoja, mimi nakwambia kitu ukweli. Nakwambia Yesu, mimi nakuulia tu Yesu. Kama si Yesu wewe. Hey. Kama si Yesu ingekuwa sahi beba. Hata si beba, ingekuwa sahi nakunywa chang'aa. Unajua kwetu kwa chai asubuhi ni chang'aa. Nikaambia niambia ati sasa ulinunua gitari urudi chepesi, nikamwambia this guy is very stupid. Huko chai ya kwanza, chai ya kwanza. Chai ya kwanza huko ni busa. Na hapa town siku hizi naamuka naenda kusukuma rubaranga because yangu sasa naogea maji moto, wao naogea maji baridi. Hata kama sina shawa moto nachamusha na kuni hapo nje. Na naenda na naogea. Sasa makosa iko wapi? Sisi sasa tumeogea maji moto. Ama nimeogea maji baridi? Mimi nachamusha hapo nje na kuni, si ndio? Na napeleka bafu naogea maji moto. Hata wewe mwenye umeogea kwa shawa, sisi tumeogea moto. Ama unaona aje hapo wewe? Sasa siko sawa. Mimi nachamusha hapo na beba na sufuria, si ndio? Naweka kwa nini, si ndio? Alafu naongea, si ndio nimeogea moto. Wewe sasa muogee moto.
Naam.
Sasa muogee nini? Kutoka pale naoga vizuri. Yeye ananichekea. Yeye ananichekea.
Daudi tulichota baba.
Mungu akubariki baba. Haya. Sisi tumeogea moto. Iko mwenye ameogea baridi. Hiyo ndio ya kusema. Hata damechani. Oh, hiyo nasimama tu hivi. Lakini hiyo inajipea kazi. Lakini sasa baada ya dakika 30 sisi tumeogea moto. Sawa?
Sawa baba.
Sisi tuko sawa sawa.
Amen.
Mimi naye nakunywa asubuhi chai na mkate. Na navaanga suti. Sasa unaenda kuhubiri? Hapana, naenda kusukuma barabara yangu. Leo umefanya kama navaa suti yangu. Viatu yangu nimepiga rangi. Nimevaa suti. Nasukuma barabara yangu. Kufika jioni, sikosi nyama, sikosi kuku, sikosi mchele, sikosi sukari na lunch tena nimekula. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pia nakutia wewe moyo mwaka huu, hapana kaa nyumbani, maisha ya kaa nyumbani ni 2025.
Naam.
2026 sisi wote ni werevu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
2026 sisi wote. Pastor anataka kununua plot na mimi na wewe ndio wasungu. Sasa hii usungu hatukai hapa sisi wote. Sema town.
Sawa.
Yaani mtu atoka Burundi akaranga muhogo na umekaa hapo. Akaranga njugu na umekaa hapo. Sema tawe. Kama una pesa ya njugu kuja. Mimi na pastor. Tukulie njugu na ndoo. Pastor, unasema kuna njugu kilo 2. Unasema kuna njugu kilo 2. Pastor, si ndio? Mimi naenda kulia njugu ya 180. Nini ndio ndoo ya 180 hiyo. Na usiuze njugu kama ni mchafu. Sugua meno vizuri. Hata kama una mswaki, tafuta hii miti, sugua sugua vizuri, osha vizuri, tema chini. Tafuta labda sehemu 300. Oga vizuri. Kama ni dada, tafuta skati ya black. Ile inafika pale, ile imefika hapa, ile imefika hapa. Na shati ya white. Na hapa nyuma umeandika The Sanctuary of Praise. Hapa nyuma umeandika nini? Sanctuary of na njugu yako. Kufika jioni, hautaenda kuomba, utakula mzuri.
Amen.
Na ukikuja hautakuja bure, maana kwa ushirika wa Mungu haifai tutembee bure. Tembea na kitu Bwana, hapana na haraka bure. Tembea na kitu Bwana. Utaenda mahali Nimekuruhusu tembee bure. Mimi ndio nimesema. Anakataa. Pigia mama kofi. Hata nyumbani kula, hata pale nyumbani hapana kaburi na kala kitu kidogo, si ndio? Watu wako na pesa, akili ya kutoa watu nini? Hata kuna ubiri wako na akili kwamba nimeona mchanganya uso. Na hapo ujinga yako unatoa 2000 na. Sasa watu wana pesa, kuwa na akili ya kutoa nini watu? Mimi nakwambia wewe ni kijana, unaheshimu baba yako na mama yako na unafanya kazi yako. Utafanikiwa ama utafanikiwa? Watakuwa na kutabirianga tu, hii ni mwaka wa neema. I receive! 2026 naanza kulaani. Nimelaani mwaka huu, nimelaani mwaka huu. 2027 receive, I receive. 2030 hapana receive. Fanya kazi. Na ukienda pale utaandika unaona mahali maandika plot on sale call, na unapiga simu, rrrr, halo unauza shamba hii. Unajua kuna shamba imewekwa hapa Kitale ya kureceive. Eh? Wewe unafikiria kuna shamba imewekwa hapa ya kureceive? On sale. This car on sale. For more information call. Hata 10 ni fundi. Unataka kujenga nyumba mzuri. Kuona nini? Mungu awabariki. Namalizia bado kidogo tu. Waefeso, namalizia hapo sasa. Waefeso 1:6-2. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Wewe hata uwe mtoaji mzuri na uheshimu baba yako na mama yako, bado utateseka. Eh? Tuko naelewana? Sasa mablanketi ili change, tuko na buffet. Sasa mama yako ni mbaya sana, hakunikana blanketi kitambo na kuna sasa buffet, nunulie mama buffet. Unanitolea macho. Eh, kijana, unanitolea macho. Hii pesa inakarakarangia mtoto ya watu hiyo, ndio mama yako blanketi utafanikiwa. Hii pesa ndio chips, airtime, credit. Sijui hii, nunulia mama yako blanketi. Hafunikani. Bwana Yesu asifiwe. Amesema hii ndio ahadi ya amri. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndio amri yenye ahadi. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Makofi yetu. Patia Yesu makofi yetu. Yesu, pigia Yesu makofi ya juu. Kumata fongo juu. Piga ya juu, piga tena ya juu. Piga. Na mimi najua alipita. Pigia Yesu makofi pale juu. Ulipata kama si ulipata mimi. Si yeye, si ni wengine hapa yana piga. Piga mahali piga mtihani. Ya juu Esther. Very good. Alipita. Wanaona ndio walipita. Yaani watu walipita tu. Yaani si serikali iliandikia wapita hapa sijui ilikuwaje. Mimi nani ningejua napita hivi ningeregister form 1 nipite. Si Mungu awabariki. Simama kwa Biblia. God bless you so much.